Basi bana, pale Madale ni hapatoshi, kwa sababu Mama Dangote tayari yupo kwenye maandalizi kwa ajili ya Tiffah Dangote kucheza unyago na vitu vingine kibao, yani kadha wa kadha. Bana, hizi ndio zile habari njema ambazo kina fulani pia wanazipendaga, wazee wa pilipili, wazee wa kubeba ndizi na vitu vingine kama hizo hapo. Kina mama huwa mnaelewa kile ambacho kinafanyika, lakini vile ambavyo Mama Dangote anaahidi kwamba hiyo ngoma itachezwa kama siku 7 hivi na vitu vingine kibao, basi tutasikilizana uzuri tu kutokea hapa hapa Hot Chamber. Wasiwasi wa watu wengi pia umekuwa ni kama Zari the Boss Lady yupo tayari kwenye hili, kwa sababu hizi ni mila ambazo zipo kwa mama yake mzazi Diamond Platnumz, lakini pia kwa watu wa pwani tunaelewa vile ambavyo mambo huwa yanakwenda, vigoma na vitu vingine kibao, na siku ya kumtoa mwali na vitu vingine vitatokea hapo. Yani mambo ni hovyo hovyo, bana, noma na nusu. So kuna mambo za kufundwa huko. Noma sana bana, nikujulishe tu kwa kwamba maybe ufahamu tunazungumzia vitu gani, kwamba pale ambapo unafikia umri wa kuvunja ungo, kuna tabia ama kuna mila na desturi za kabila tofauti tofauti vile ambavyo wao huwa wanafanya. Kwa mfano, mimi nafikiri hiki ambacho kinazungumziwa hapa ni kwa kabila la watu kama Wamanyema hivi, kwa sababu sasa hivi kwa mfano tunafahamu kama Diamond Platnumz chimbuko lake ama chanzo chake kabisa ni Moro Town, Morogoro, kwa Mzee Nyange pale. So ukizingatia pia Morogoro kuna hii tabia pia ya kuchezwa unyago, kama unaelewa vizuri, kwa ajili ya kupelekwa unyagoni na kupewa elimu na nini, kwa sababu unakuwa tayari umepevuka kutoka kwenye utoto kwenda kwenye ubinti, kiasi kwamba tunafahamu kwamba tayari mwili unakuwa unajiswitch code kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana ya miemko, maana ya kufahamu watoto wa kiume ni kina nani, namna ambavyo unatakiwa kujitunza usije ukawachekea chekea hovyo hovyo na vitu vingine humo ndani vile ambavyo zinakwenda. Are you ready for this? Bana bana, Diamond Platnumz kiutani utani tu anasogea sogea kwanza kupata wake bana. Nafikiri kuna jamaa anasema kumdeti Tiffah Dangote ni kama yule jamaa ambaye sasa hivi ana trend, ambaye anamdeti mtoto wa Bill Gates, ambavyo amekuwa akipata umaarufu. Sasa unafahamu sifa za Platnumz Diamond. Kimdeti Tiffah huwezi kuishi maisha magumu bana. Bana, kupitia Instagram account pale ya Tiffah Dangote imepostiwa video clip ambayo inamuonyesha Tiffah kweli akiwa ame grown up. Ni video ambayo watu wengi of course wamezungumza mambo mengi sana, lakini final Mama Dangote ndiye mtu ambaye amemaliza mchezo ama ametoa jibu la mwisho kabisa nini ambacho kitakwenda kufanyika. Wao kama familia wanasemaje semaje bana, noma noma sana. Hii ni account pia Mama Dangote, kuna hii video ambayo ameandika binti Nasibu Diamond Platnumz amemtagi pale na ameandika Princess Tiffah. Sasa kuna huyu anaitwa Mishmai 73 amesema tujipange na unyago tu, tumemaliza ngoma basi itakuwa ni siku 7 ndio ngoma litakuwa limemalizika hapo, au vipi vipi bwana? You know that mambo yaendagi taratibu haya. Mama Dangote bana amemaliza, niseme amefinalize kwa kusema kwamba hapa hakuna mambo ya South Africa, lazima ukishavunja ungo Zari the Boss Lady apige simu, halafu mtoto aletwe Dar es Salaam Tanzania afanyiwe zile mambo za Kimanyema. Mama Dangote amesema we lazima apate unyago wa Kimanyema, Mwenyezi Mungu akituweka hai na msubiri kwa hamu. Unajua Tiffah na miaka mingapi sasa hivi, na unajua unyago huwa tunacheza kuanzia miaka mingapi hivi pale. Hey. Bana, nimeona kila fulani tayari mmeanza kujitabiria kuwa mashemela wa Simba. Bana, mwacheni bana, miti yetu bado mdogo, ana dream mingi sana. Kuna washikaji ambao mimi nakumbukaga sana maizungumza pia kwamba Diamond Platnumz bana, kama vile ambavyo wamefanya dada zetu, na sisi ndivyo vile ambavyo tutakuja kufanya. So mimi sijui Diamond Platnumz akawafanyaje dada zetu. Mimi naona tu kawapa ujauzito, wengine wameleta watoto, wengine amewahi kuwa nao kwenye mahusiano akaachana nao, wengine walimkatalia kwamba si hatuzai na wewe tutaharibu ujana. Mwenyewe ashawahi kusema hivyo. So mimi sijui kosa la Simba hapo liko wapi, yani kwa mfano. Na sasa hivi tunaona alikuwa na Zuchu kamwacha. Tunaona yupo na Aria pia. Sijui kosa lake ni lipi ambalo nyinyi mnalizungumzia. Alafu kama mnataka kuweka visasi hivi kwa Tiffah Dangote, bana, kwa sababu maji pia hufuata mkondo, ngoja tusubiri kwanza. Bana, ila Mambo za unyago na nini, hiyo ndio kitu ambacho watu wengi pia tunakisubiri pia kwa Tiffah Dangote bana, maisha yanaenda kasi sana. Of course sisi pia tumezeeka. Yaani wewe kama umemwona Tiffah tangu amekuwa mdogo mpaka sasa hivi afu bado unaishi maskani kwa bi mkubwa, bana, hebu jifikirie bana. Anza kujisogeza sogeza. Ukubwa bwana ni jarara, lakini si kwamba ndo uogope kiivo, kwa sababu kama jarara lako utalifanyia usafi walinuki kabisa. So fanyeni hivyo bana, tuendelee kusubiri pia madale bana pale. Mimi nafikiri sijui, naangalia nafasi pale kama itatutosha na nini, tutaweza kula ubwabwa wa kutosha na vitu kama hizo hapo. Ngoja kwanza bana, wewe cha kufanya endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, kazi ni wako.